Serikali nchini Korea Kusini imetangaza mpango wa kujenga mfumo wa kamera zitakazowezesha kufuatilia mwenendo wa ndegepori wanaopita ama kukatiza karibu na maeneo ya viwanja vya ndege ili kukabiliana na tishio la kuingia kwenye injini za ndege hizo. Mpango huo umetangazwa jana Alhamisi Februari 6, 2025 na serikali nchini humo, zikiwa zimepita wiki 5 tangu kutokea kwa ajali ya ndege ya shirika la Jeju Airlines la nchini humo iliyoondoa uhai wa abiria na wahudumu 179 huku wawili wakinusurika. Mpango huo umetangazwa na Wizara ya Miundombinu na Usafirishaji wa Korea Kusini kupitia taarifa yake kwa umma ambayo imesema unalenga kukomesha ajali za ndege zinazosababishwa na zinazochangiwa na mwingiliano wa ndegepori. Pia umechangiwa na ripoti ya awali ya uchunguzi wa ajali ya ndege hiyo iliyobaini kuwepo kwa mabaki ya damu yenye vinasaba vya ndegepori na manyoya ya ndege aina ya quelea wa bluu katika injini ya ndege ya abiria iliyopata ajali. Ndege ya shirika la Jeju Airlines aina ya Boeing 837-800 ilikuwa ikitokea jijini Bangkok, Thailand kwenda Muan nchini Korea Kusini ikiwa na abiria na wahudumu 181 ambapo kati yao 179 walifariki dunia katika ajali hiyo huku wawili pekee wakinusurika. Ajali hiyo ilitokea Desemba 29, 2024 wakati abiria hao, wengi wao raia wa Korea Kusini na Thailand, walipokuwa wakitoka kusherehekea sikukuu ya Krismasi jijini Bangkok, Thailand. Ilipopata hitilafu hiyo, ilitua kwa kutumia sehemu ya uvungu, yani tumbo, badala ya tairi, kisha kuserereka na kwenda kugonga nguzo kisha kulipuka. Nanukuu, viwanja vyote vya ndege kuanzia sasa vitafungwa kamera maalum za kufuatilia mwenendo wa ndegepori na kutoa taarifa mapema kwenye kituo cha kuongozea ndege za abiria ili kutoa mwanga kwa marubani kuchukua hatua stahiki na kuepusha madhara kwa abiria, ilisema taarifa hiyo. Vifaa maalum vinavyohamishika kwa ajili ya kufukuza ndegepori pia vitafungwa kwenye viwanja vyote kufikia mwakani 2026 ili kuruhusu kushughulika na ndegepori wakubwa na wakati. Nanukuu, rada maalum ya kufuatilia mwenendo wa ndegepori zitafungwa kwenye viwanja vyote vya ndege nchini Korea Kusini ili kuwezesha kubaini makundi ya ndegepori hata wakiwa mbali, ilisema wizara hiyo. Kwa mujibu wa wizara hiyo, rada hizo zitasaidia kubaini uelekeo wa ndegepori hao ambao taarifa zitatumwa kwenye jengo la kuongozea ndege, yani control tower, kwa ajili ya kutumwa kwa marubani ili kuwezesha kuchukua hatua sahihi. Wizara pia ilisema itaanzisha sheria maalum ambayo itawaamuru watu wote wanaoanzisha shughuli zinazovutia ndegepori karibu na maeneo ya viwanja vya ndege, ikiwemo viwanda vya kuchakata vyakula na taka, kuondolewa karibu na maeneo yenye viwanja hivyo vya ndege. Nanukuu, lengo ni kuanzisha utaratibu mzuri utakaosaidia kutengeneza mazingira rafiki na salama kwa sekta ya usafirishaji wa anga nchini kwetu. Pia tunalenga kuondoa ama kuepuka ajali zinazoweza kuepukika, amesema naibu waziri wa Wizara ya Anga nchini humo Jo Jong-wan. Mwisho wa kunukuu. Hadi sasa viwanja vinne vimeshafungwa kamera hizo nchini Korea Kusini. Viwanja hivyo ni Incheon, Gimpo, Gimhae na uwanja wa ndege uliopo kwenye kisiwa cha Jeju. Kupitia mpango huo, serikali inatazamia kuweka angalau kamera moja kwenye kila uwanja kati ya viwanja 15 vilivyoko nchini humo, huku mpango wa ununuzi wa vifaa hivyo ukitarajiwa kuanza mapema Machi mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa zilizofyonzwa za awali za uchunguzi wa ajali hiyo, rubani wa ndege hiyo alitoa taarifa juu ya uwepo wa ndegepori kwenye uwanja huo kabla ya kushusha gia moja. Hata hivyo, jaribio la kushusha gia zote kutua iligonga mwamba, huku ndege wakitajwa kuingia na kusababisha hitilafu kwenye injini ya ndege hiyo. Baada ya kushindikana kutoa gia ya kutua, ndege hiyo ilipata ajali hiyo iliyogharimu maisha ya makumi ya abiria. Wachunguzi kutokea Korea Kusini na Marekani wanaendelea kufanya uchambuzi wa taarifa za sanduku maalum za kuhifadhia taarifa ya mwenendo wa ndege maarufu kama black box ili kubaini chanzo halisi cha ajali hiyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila kinachojiri kuhusiana na ajali hiyo. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.